Charles Waweru Kamathi ndiye alishindia Kenya dhahabu ya mwisho ya mbio za mita 10,000 katika mashindano ya dunia yaliyokuwa Canada mwaka 2001. Tangu wakati huo Kenya imesuasua sana, huku kukiwa na matumaini ya kuyaboresha matokeo hayo katika makala ya 19 ambayo yatafanyika mjini Budapest, Hungary kati ya Agosti 19 na 27 mwaka huu. Katika makala yetu ya kila Alhamisi ya Jungu Kuu la Spoti na tathmini kinachostahili kufanywa ili kuipa Kenya ufanisi mara hii. Ni zaidi ya miongo miwili, yaani miaka 22 tangu Kenya kunyakua nishani ya dhahabu katika mashindano ya dunia ya riadha katika mbio za mita 10,000. Mwaka 2001 ndio mwaka ambao Charles Waweru Kamathi alishindia Kenya dhahabu ya mwisho nchini Canada. Wakati huo Kamathi alikita kambi ya mazoezi nchini Uswizi kabla ya kupaa kwenda Canada akiwa na dhamira moja tu, kunyakua dhahabu.
Tulikuwa na coach yangu alikuwa anaitwa Dr. Rosa. Ni Muitaliano. Tulitrain, akiniambia siri, alikuwa na train na Tergat. Yeye ndiye alikuwa coach ya Tergat, Paul Tergat. Akaniambia siri, Tergat na Haile walikuwa wanakujaga every championship, walikuwa wanakujaga the last 200 meters wakiwa pamoja hivi. Akasema siri anaonaga ni this sprinting. Tulifanya a lot of sprinting 150, 200 mpaka 80 meters. Na mimi ukiangalia race ilikuja kuamuliwa na the last 200 meters.
Na sio katika mashindano ya ulimwengu tu ambayo Kenya imejikuta ikisuasua, bali pia ya Olimpiki. Mwisho Kenya kung'aa katika mita 10,000 ilikuwa mwaka 1968 nchini Mexico, ambapo hayati Naftali Temu alishinda dhahabu iliyodumu hadi wa leo, yani miaka 55 iliyopita.
In fact, the first gold medal for Kenya was brought by the late Naftali Temu in 10,000 meters. I know it has been a challenge after that to get another gold, but I can assure you we are not sleeping. We are not sleeping. I hope that 10,000 meters will not be interfered with, and I hope it will continue so that we can continue doing well and producing good athletes for that event.
Bingwa mbio za nyika duniani Daniel Simiyu Ebenyo ni mmoja kati ya wanariadha tegemeo wa Kenya katika makala ya 19 ya mashindano ya dunia yatakayofanyika Budapest, Hungary kati ya Agosti 19 na 27 mwaka huu 2023.
Sometimes if we have teamwork, everything will be well. And I'm praying to God, those who will make team be strong athletes, physically and mentally. And I think that one will be okay. Like the team we went to Commonwealth, the team was prepared. And it's only a small mistake we did, I could have scooped gold, but I think my tomorrow is greater.
Lakini hasa ni nini kifanywe ili kuipa Kenya fahari ya mita 10,000 kwa wanaume?
Na siri ilikuwa hata tukipiga intervals na akina Kipchoge ulikuwa unaona 400, kama huna 52 ujue huna medal. Na hiyo ndio utafute hiyo 52, unajua lazima ufanye sprinting mingi ndio mguu isoee. Sasa siri inakuwaga tu hapo. Na sijui kama macoaches wanafanyaga hivyo, sijui. Lakini kama wanataka siri tuanzie hapo.
Federation inafaa kukaa chini na waongee na kukuwe na fedha zitengwe. Chukua wale probables, weka kwa camp, wafanye mazoezi. Hawa wanariadha wetu ni wazuri sana, lakini ni wazuri mpaka lap ile ya mwisho. Hatuna ile inaitwa finishing kick. Hiyo ni endurance tunahitaji. Na inahitaji hawa wanariadha wawekwe labda kwa nini moja, wawekwe kwa kampi moja ili tuweze kupata matokeo. Lakini tukifanya mambo kama kawaida, tutaendelea kufanya hivyo na tutaendelea kukosa medali. Mbio kwa hakika imebadilika. Na tukiendelea kwenda mbele mambo yanabadilika. Uganda wamekuja vizuri kwa mbio yao. Unaona wamekuwa wakitunyorosha kwa ile 5,000. Ilikuwa Ethiopia, sasa imeruka Uganda. Na labda Tanzania pia watakuja.